Nice.
Fresh, eh? So you make sure the room is warm, saa ile unamuosha.
Saidia cotton.
Nini iko?
Room.
Unafunga mlango, unafunga madirisha.
Nafunga mlango. Kama uko na heater unakuwa ushawasha heater mapema, ka warm the room, ndio sasa umuoshe. Sawa?
Funga mlango, funga madirisha, akisha taa kama hauna heater.
Na make sure hakuna
Usimuoshe akiwa.
usimuoshe akiwa na baridi.
Umeona nimechukua dakika ngapi?
Very few seconds.
Kidogo.
Kidogo sana. Usimwache kwa maji tunamsugua. Huyo hana uchafu. Ile utashinda umesugua kwa maji.
Na sasa mbona hii kitu inafaa kushika maji?
Si nimeosha, nakausha saa hii.
Hiyo umbilical.
Itakauka.
Nakausha saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Saidia cotton.
Cotton hiyo. Kate, cotton.
Sorry baba. Make sure you take the shortest time ya mtoto kwa maji.
Kubwa.
Sawa. Ukishika mtoto, weka simu kando, weka TikTok kando. Concentrate on the baby.
I hope you're watching nicely.
Hiyo si chungu.
Hii ni dead skin. Inafaa kukatika.
Itajikata yenyewe.
Hata yako naona imeanza kukauka.
Ananyonya mikono.
Yeah.
Hiyo maziwa.
Ona. Kuna maziwa kabisa.
Sasa nafaa nikule nini ama nifanye aje?
Supu, kunywa supu, maji moto kama una chai, kama una uji. Tafutia supu yenye iko.
Sasa inaanza tu kukuja polepole.
Inaanza kuja polepole lakini unaona venye mtoto wako skin iko dry.
Sana maziwa iko busy. Kwa hivyo kananyonya ndio maana kanaacha.
Ananyonya tu maji.
Eh, inatoka tu maji, hakuna maziwa.
Hivi inaanzaga hivyo.
You make sure kitovu imekauka.
Alafu maziwa itakuja.
Unaona nimemuosha na hakuna any drop.
Kabisa.
You make sure it's totally dry. Umeona? Usiogope kushika hii.
So you give it time.
'Cause ukiogopa kushika hii, hapa itapata infection. So you make sure ukishamuosha, unakausha na cotton safi. Unaona imekauka kabisa? Kabisa kabisa. Hiyo gel iko wapi? Then after sasa umekausha kabisa, una apply hii gel.
So usikuwe na haraka ya kuweka gel kama haija dry.
Kama haijakauka. Na usiweke mingi.
Sasa ni ndogo more.
Ukishaweka unaacha ikauke ipate kabreathe
The gel dry tena.
Sasa tu bado saa hiyo ako uchi.
kiasi.
Na unajua nyumba yetu ni baridi.
But
Unaweza kumdress kwanza alafu expose tu hapo pa kichwa yake.
Oh.
Unaelewa?
sasa ukishamweka hivyo usifunike immediately.
Usi expose.
So unaona process venye nimeenda step by step. Then sasa by the time anakauka hivyo ndio utakuwa unafunika. Unaona? So by the time umalize hii kitovu itakuwa imekauka. Unaona? Kichwa ushepiwe. Unaonanga wanaume wakienda kinyozi wakishamaliza kunyolewa wanamasajiwa.
Sasa massage hivi.
So start for your baby mapema. Usingoje aende kumasajiwa na watu.
Ukimaliza kumfanya hivi, muoteshe jua. Usiende kumficha kwa nyumba. Muoteshe jua.
Sasa time yake ya kuoga bado ni usiku ama mchana?
Asubuhi. Unaona kale kajua ka asubuhi? Eh, ndio unafaa kumuotesha jua. Si ya jioni.
Nasema ya kuoga. Ya asubuhi ndio muoteshe jua.
Kuoga asubuhi. Asubuhi ndio ukisha angalia nje kuna jua, muoshe. Then ukishamuosha, mpeleke kuota jua.
So hiyo kukauka ni juu hana maziwa.
Eh, hii ni ngozi juu hana chakula. Maji yenye alitoka nayo kwa tumbo imeisha. Imeisha kwa mwili. So ako dry.
Nasikia ni kama kibaridi zenyewe.
Nisaidie tano, nimejaribu kupima nione kama zinaweza. Hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona unaona tumbo imeenda ndani. Unaona, na mtoto akinyonya utapata kwa katumbo unaweza fikiria katapasuka hata.
Kamefura.
Kanafura, eh. Si hata wewe mwenyewe unaona kako ndani sana. So hafai, mtoto hafai kuwa hivyo.
So hiyo tu yenye tunafikiria amelala ni njaa ako nayo.
Ni njaa, sio kulala. Mtoto ako na njaa sana. Kila saa ukimchange diaper mpake mafuta asichomeke. Sawa.
Na powder
Ah, poda usimweke. Poda za siku hizi zimewekwa za watu wazima, Pampers. Poda za siku hizi zinaletea watoto infection, hata nini, hata Downy. Downy ya siku hizi iko na harufu kali. Pampers hapa ni rough, funga hivi, weka chini before kitovu ikatike. Ukifunga usikaze, usimtight. Unajua unaweza valisha mtoto umalize, then upate mtoto analia analia. Nasi nimeosha huyu mtoto sahi, nasi amenyonya. Sasa ni nini analia? Ni umemtight na haujui. Sawa. So nataka ukirudi clinic, nione mtoto skin yake ikiwa sawa. Nipangulie na gani? Huyu mtoto ni mkubwa sana, si mdogo. So ukimnyonyesha vizuri, atagrow mbio.
Tumbo ni kubwa.
Atagrow nayo tu. Then before uanze kumuosha, make sure umetayarisha kila kitu. Usimuoshe ndio uanze kutafuta manguo. Unapanga kila kitu iko ready hapo, nguo, pampers, everything is ready hapo. Unamtoa kwa maji ukimkausha, ukimvalisha immediately. Usimuoshe alafu sasa ndio uende kwa bag kutafuta nguo, sijui leo avae, sijui avae. Make sure kila kitu iko ready hapo before you proceed. Hata mtu akikupigia simu, achana nayo. Malizana na mtoto, call baadaye unless kama ni emergency.
Hii itashikilia kweli?
Shikilia tu. Tavaa tu bora amepata kajoto. Unajua hajanyoroka bado. Unaona bado amekaa hivi. Hizi nguo zitamtosha. Hajanyoroka bado. Huyu mtoto ni mrefu. Unaona? Bado ako ile style ya tumbo.
Oh.
Lakini kawaida.
Eh, ni normal. Ukitaka kujua mtoto ni normal, unafanya hivi. Unaona magoti zinatoshana? Unafanya hivi.
Hivyo asikii uchungu.
Hasikii uchungu.
Si ni flexible.
Kwanza hata hivyo anasikia vizuri sana. Nikianza kumnyorosha hivi, nimnyoroshe, ni massage, nikimnyorosha atasikia vizuri sana. Hiyo ni kazi tunafanyanga outside job
Mm.
ya massage. Kinihitaji, unaniita nakuja na kumassage.
Ndio watu ya bunge. Wahunge public.
Sababu hii nimemaliza. Umeona venye na support kichwa?
Mm.
Usimshike hivi. Hata kama alikuwa chini unataka kumbeba, usishike hivi mtoto. Make sure umeshika kimguu hivi, then umeshika.
Ah. Mm.
Umeona? Usipate analia, wewe ushike mkono hivi uchukue hivi. Namuumiza mbavu. Unajua mtoto hana manual. Vile tu utachagua kulea mtoto wako, hivyo ndio utalea. Ukichagua kumlea vizuri, atakuwa vizuri. Ukichagua kumlea vibaya, anakugrow vibaya. Unajua hivyo? Mtoto hana manual.
Sahii anaona.
Naona alipata mkono.
Unless afungue macho ndio niangalie. Ndio maana nilisema for the 3 days, make sure mtoto anafungua macho.
Mm.
Usiende na mtoto na hajawahi fungua macho.
Mm.
Akifungua macho, unaweza pitisha kitu. Unaweza pitisha kitu. Like unaweza fanya hivi, ukitaka kujua anaona, ukiwa na light hivi, then ufanye hivi. Utaona akifungua macho yote. Acha nimalizie kumvalisha. Ukizima taa, unapata anafungua macho. Ukiwasha taa, anafanya.
Mm.
Unajua anaona.
Hivyo ndio anafanya.
Unaona venye nimemkinga na light?
Naona saa hii anafungua.
Aya, nikifanya hivi, umeona?
Anafungua.
So anaona. So nikifanya hivi, ako sawa. Hiyo ndio inafanya ujue mtoto macho yake iko sawa.
Hata kunyonya.
Si njaa.
Sasa itabidi nimpepe nana ama itakuwa aje?
Hiyo itabidi umenunua. Nunua tu nani uende na unaenda nyumbani leo.
Ah.
Unamnyonyesha na bado unampea nani. Maziwa yako ikikuja vizuri, achana na nani.
Atajua maziwa imekuja vizuri aje. Anza kutoka ya white.
Si, si utakuwa unanyonyesha hii unasikia inamwagika.
Oh.
Ukianza kunyonyesha hii inamwagika.
Oh.
Zitaanza kumwagika peke yake.
So saa hii hata hakuna kitu juu nafinya inakuja nini?
Sasa hakuna.
Inakuja yenyewe.
Sasa bado. Hata utakuwa unafinya, utakuwa akianza kunyonya hii, unapata hii yenyewe inatoka.
Inamwagika yenyewe.
Inamwagika yenyewe.
So supu kwa wingi.
Supu kwa wingi, supu kabisa.
Na vitu moto.
Na vitu moto. Lakini kwa sababu ni wa CS, ugali ya kusiaga hapana, githeri hapana. Until usikie uko umeanza kwenda choo ya kawaida. Ugali ukule ile light.
Na hata si utanifunza kumix hiyo nini basi.
Nanda, unaniita nikusaidie nikuonyeshe. Ununue na mnyonyi yake ile unamwekea tu ananyonya. Kale kachupa.
Ni how much now?
Sijui inakuanga 18 ama 1600.
Si tu. Mbili kuja tu.
Okay. 2K. Sijui kama waliongeza. The last ilikuwa 1600. Sijui 16 ama 1800 hapo.
Namba mletea nguo yangu. Kwa hiyo. Oh. Si ni kwa hii duka ama wapi?
Iko hapa. Sasa hapa ni
Ati na chupa. Chupa gani?
ya kumnyonyesha.
Iko included ama unabuy peke yake?
Chupa ziko kando.
Zile chupa zinakujanga zikiwa mingi ama gani?
Zikiwa mingi ni 2500. Ile chupa mrefu iko na kila kitu, kichana, temperature, kila kitu, hizo zinakuanga 2K.
Sahii tunahitaji hizo kweli?
Sidhani.
Tunahitaji chupa moja.
Unahitaji tu kachupa kamoja kakumpea. Hiyo utahitaji after 6 months. Akianza kukula.
Oh, si uende na hiyo umuonyeshe.
Sawa sawa.
Nikaseme the first day.
Thank you.
First day kumwosha.
The first day kumwosha.
Asante sana.
Coming doctor. Pia atakuja kunisaidia kazi nikiretire.
Amen.
Tutakuwa tunasaidiana, namwambia sioni vizuri.
Ona venye kameng'ara.
Sioni vizuri, niangalilie kijana wangu.
Mbona mtoto unafunikanga hivyo?
Kwa sababu ya baridi. Anafaa kuwa na warmth kama ile ya tumbo.
Oh.
Ndio maana anafunikwa hivyo. Haya, sawa, nionyeshe sasa. Swali lolote? Mahali hujashikanisha?
Tumeona kila kitu.
Hiyo dawa ina take how long kukauka hiyo ya tumbo hapo hivi?
Si imeshakauka, nimevalisha kama already imeshakauka.
Ah, so dakika tu kiasi tu.
So now by the time, so unaona venye nimemaliza kumuosha, unapanguza inakauka, unampaka.
Ah. Ah.
Then ukishampaka, by the time uanze kumpaka mafuta umalize mwili, imeshakauka.
Mhm. Ah.
Na sasa unaona hii matiti ya hii side inanishindanga kumkalisha, like nang'ang'ananga sana.
Imeshashika.
Sasa sijui anafaa akalishwa aje na mikono ziende wapi.
Sasa hii mkono yenye iko karibu na kichwa, make sure umeshika matako yake.
Hivi.
Songesha juu kabisa. Hivyo. Ukishamshika hivyo, unanyonyesha sasa na mkono ingine. Alafu sasa mkono
Acha bado inamwangukia kwa uso. Oh, hapo tunang'ang'ananga hivi.
haufai kushika hivi. Unafaa kushika hivi matiti. So hii kidole ina support mapua, isifunge mapua.
Hivi.
Hivyo. Alafu unashika hivi.
Sasa hii inabidingi
Ameshika.
nimpee kama tumelala.
Ubaya kumpea kama umelala, akichoka, by the time uamke mbio, imeshaanza kutoka kwa mapua. Na hiyo ni very risky.
Mhm.
Sasa hii hajashika bado.
Ameshika, si ndio? Sasa hiyo ndio hujanyonyesha, haina kitu totally.
Hii ndio amenyonya sana usiku.
Hii haina kitu, ndio maana ameshika kitu.
Na leo ameshika. Alafu anashikanga, akinyonya nyonya analala. Anasikia ina kitu.
Ameshika, si ndio? Na sasa chunga mapua. Bora usitoe ndani ya mdomo. Hivyo tu. Sitting position yako ndio mbaya, ndio maana unang'ang'ana.
Nafaa nikae kwa
Unafaa ukae kwa kiti ile ya plastic na hiyo na uweke uegemee mgongo.
Mhm.
Utakuwa comfortable.
Poa.
So ukikaa hata kama ni kwa kitanda utaketi, songa uegemee kwa ukuta ndio usiumie mgongo.
Oh. Sasa ameshalala tena.
Mm, hata atapata hakuna kitu ndani.
Si uende ulete hiyo napkin pia nikufunze.
Sawa. Haya.
Nimeenda wapi?
Finally, finally. The room looks messy. The room looks very, very messy. Very messy.
But mtoto amejua kuoshwa. Babe, umejua kuosha mtoto? Amejua kuosha mtoto. Mtoto amefurahi. Oh my God. Sasa itabidi ukae chini kwa hii kiti ingine basi, ama tungoje tu hii.
Anakuja kupewa hiyo namba.
Aha. Baba mtoto was behind the camera. Nataka nimshike? Sawa sawa. Guys, till next time. Back to my duties.